Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa tukiangazia kunako football, klabu moja miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, nazungumzia Al Ahly, inataka kuvunja kibubu chake kwa kufanya usajili ambayo huenda itavunja rekodi duniani, kwa sababu itakuwa ni klabu ya kwanza barani Afrika kusajili mchezaji mkubwa ambaye alishawahi kutikisa dunia, ambaye ameacha historia yake kwenye football, ambaye bado historia yake inaendelezwa kunako football. Sasa hapa namzungumzia ni mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye anacheza huko Al Nassr, na ifahamike kwamba Waarabu kwenye swala la usajili au kuvunja kibubu wenyewe huwa hawajiulizi mara moja au mara mbili au mara tatu. Wenyewe wakihitaji mchezaji wa aina fulani, endapo mchezaji huyo atakubali basi watamchukua. Sasa klabu ya Al Ahly inahitaji kunasa saini ya mchezaji Cristiano Ronaldo kutoka Al Nassr ambaye alikuwa anakicheza kunako klabu ya Manchester United, na pia alishai kukicheza katika klabu ya Real Madrid, pia alishai kukicheza kunako klabu ya Juventus. Sasa ni kwamba mchezaji huyu Cristiano Ronaldo, Al Ahly wanahitaji kumsajili kwa lengo gani? Kwa uchambuzi ambao tunaweza tukaufanya, Al Ahly naweza kusema kwamba wanahitaji saini ya mchezaji huyo kwa benefit kama sio mbili au tatu, yani faida kama sio mbili au tatu ambazo wanazihitaji kutoka kwa mchezaji huyo. Hii ina maana gani? Ni kwamba endapo atamsajili Cristiano Ronaldo kuna faida kubwa sana ambayo ataipata ukiachana na kuisaidia timu, lakini pia atasaidia kwamba namna ambavyo Cristiano Ronaldo anavyokuwa anacheza kunako klabu ya Al Ahly, basi hiyo klabu inaweza kufuatiliwa na fans wengi wa football duniani, kwa sababu tunafahamu Cristiano Ronaldo ana mashabiki zake ambao huwa wanafuatilia na wanapenda kufuatilia mwenendo wa football yake. Kwa hiyo ni kwamba endapo katika klabu atakayoenda basi nyuma yake kuna kuwa na fans ambao wanakuwa wanamfuatilia. Kwa hiyo kitu ambacho nakihitaji Al Ahly au benefit ambayo wanaitaka Al Ahly, ndio maana wako radhi kutoa kiasi chochote cha fedha, kwa sababu Cristiano Ronaldo ataweza kuitangaza klabu yao na itapata mashabiki wapya wa Al Ahly, yani Al Ahly itapata mashabiki wapya ambao wapo nje ya nchi ya Misri, ya maana kwamba huenda wakapata mashabiki kutoka Tanzania, huenda wakapata mashabiki kutoka Ureno, huenda wakapata mashabiki kutoka Hispania. Yani wale mashabiki wa Cristiano Ronaldo, namna ambavyo wanachezea klabu, basi hata klabu hiyo mashabiki hao watakuwa ni fans, kwa sababu watakuwa hawapendi kuona mchezaji wao katika klabu yake ikiwa inafanya vibaya ambayo anaichezea. Kwa hiyo kwa maana hiyo wale mashabiki wataweza kuipenda hiyo timu ambayo anaichezea. Na pia faida nyingine ambayo Al Ahly huenda ndio wanayoitaka sana kubwa ni kutokana na taifa lenyewe la Misri. Yani ukizungumzia Al Ahly kama imebeba taifa la Misri kutokana na ukubwa wa klabu ile kwa ukubwa wake pale nchini Misri, ya maana kwamba endapo akisainiwa Cristiano Ronaldo kunako klabu ya Al Ahly, ina maana ya kwamba basi ligi kuu ya nchini Misri itaweza kufuatiliwa sana duniani, na huenda wanasoka au wanahabari wengi ambao wanafuatilia soka wakaweza kuifuatilia kiundani zaidi ligi kuu ya Misri. Na hii inaleta faida gani? Basi itaweka ukubwa wa ligi ya nchini Misri na huenda ikaingia miongoni mwa ligi bora duniani katika zile top za ligi, basi huenda na yenyewe ikaingia katika level fulani, na ikiingia level fulani basi itakuza soka la Misri kwa namna moja ama nyingine. Kama tukichukulia mfano kama sasa hivi Al Nassr huko Arabuni ambapo anakicheza klabu ya ambayo anachezea klabu Cristiano Ronaldo ambao anachezea klabu ya Al Nassr. Ukiangalia hivi sasa ni kwamba ligi hiyo ya huko Arabuni ambako anakicheza Cristiano Ronaldo ni moja ya ligi ambazo sasa hivi zinafuatiliwa sana. Yaani kwa miaka miwili au moja baada ya Cristiano Ronaldo kusainiwa katika klabu hiyo, hiyo ligi imekuwa ikifuatiliwa sana. Hii ni kutokana na ukubwa wa wachezaji ambao wanasajili, yani kama Cristiano Ronaldo, Neymar ambaye anacheza huko na yeye pia, ukija Sadio Mane, kwa unakuta ile ligi inakuwa na wachezaji ambao wenye quality ambao walishai kucheza kunako klabu bora duniani, yani na ligi bora duniani. Kwa hiyo kunakuwa na faida fulani hivi katika swala zima la viwango ubora au quality ya ligi hiyo, kwa maana kwamba hata kama ikatokea mchezaji akatokea katika taifa hilo katika moja ya klabu, hata kienda taifa lingine, yani klabu nyingine, duniani, basi atakuwa na value kubwa kutokana na kwamba anakuwa anaaminika katokea katika ligi ambayo ni bora. Yani mfano kama mchezaji akicheza pale ligi kuu Uingereza pale na akahitaji kutoka katika, hata kama ilikuwa ni klabu ni ndogo, akahitaji kuna timu ikamuhitaji kutoka taifa lingine, maana kwamba yule mchezaji atakuwa na value kubwa kiasi kwamba hata kama alikuwa na performance ya kawaida, lakini value yake ni kubwa, ni kutokana na ligi ambayo anaicheza pale. Kwa hiyo inakuwa inampa faida fulani ambayo huenda ikaongezea kitu chake kwenye thamani ya mchezaji. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndivyo ilivyo kwa upande wa klabu ya Al Ahly ambapo wanahitaji saini ya mchezaji huyo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii kama ikitokea basi huenda ligi nyingi barani Afrika zikaweza kufuatiliwa sana, ni kutokana na kuonekana kwamba Afrika kumbe ina uwezo wa kusajili aina yoyote ile mchezaji, maana kwamba Afrika kumbe wana uwezo wa kusajili mchezaji kwa thamani yoyote, kwa gharama yoyote. Kwa hiyo ile kuchukuliwa kama vilabu au ligi za Afrika za mataifa ya Afrika hazina quality au hazina ubora au hazina thamani, basi thamani yake itaongezeka kutokana na aina ya sajili ambazo zinakuwa inafanya baadhi ya vilabu. Kwa hiyo Al Ahly kama ikitokea hivyo, naweza kusema kwamba itakuwa ni rekodi ya namna yake barani Afrika na duniani kwa jumla, kwa sababu kuchukua mchezaji katika moja ya top, yani ambaye wameweka historia, kama ukiachana na Messi basi Cristiano Ronaldo pia ni hawa wachezaji wawili ni wachezaji ambao wenye value kubwa sana na ni wachezaji ambao wenye fan base kubwa hajawahi kutokea ulimwenguni. Kwa hiyo kama ukichukua saini yake mchezaji mmojawapo, basi utajizolea faida kubwa nyingi sana. Yani hautajizolea faida ya mchezaji huyo kusaidia timu yako ishinde au awe na au afunge. Ina maana kwamba hata kama hatafunga, lakini namna ambavyo klabu na taifa husika litanufaika pakubwa sana, kwa sababu mchezaji huyo namna ambavyo anakicheza hapo, basi haamini kwamba au hakikisha kwamba kila mechi inakuwa inafuatiliwa duniani au ulimwenguni ambayo mchezaji huyo anaicheza katika klabu yake hiyo ambayo anaicheza kama ni Al Ahly. Hata kama Al Ahly anacheza na Simba au anacheza na Ndanda, basi ulimwenguni kote wanakuwa wanafuatilia, wanahitaji kuona namna mchezaji huyo anavyocheza na namna ambavyo klabu hiyo tayari inakuwa imeshajizolea umaarufu. Kwa hiyo inakuwa ina faida yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kwa namna gani klabu kama klabu inaweza kunufaika na pia taifa kuweza kunufaika na pia timu kama timu kupata mashabiki wapya, yani kuongeza fan base nyingine ambayo itasaidia timu katika masuala mazima ya kuisupport, hata kama si kuishangilia basi hata kupata mapato kupitia mauzo baadhi ya vifaa ambavyo vinatokana na timu, mfano jezi na vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio hivyo mwanafamilia. Sasa mimi mwanafamilia ni kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video ili ujihakikishie kupata taarifa kwa wakati.